Elimu kuhusu namna ya kujikinga na virusi vya korona, uhitaji wa sanitizer, face masks, disinfectants na mambo mengine ambayo yanahitajika katika kujilinda kwa kuzingatia usafi na kutumia vifaa hivi. Kumekuwa kuna malalamiko makubwa kutoka kwa Watanzania kwamba hivi vifaa vinaanza kuwa adimu, bei imepanda sana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri leo tuombe na niwashukuru kwa mwitikio wenu mzuri. Tukutane ili tuweze kuwaelezea ni namna gani kama Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wizara nyingine pamoja na taasisi zetu tulivyojipanga katika kuhakikisha Watanzania wanapata hizi huduma na hamna haja ya kupanic kwa sababu serikali iko pamoja na Watanzania na serikali hailali masaa 24, tunaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha rai yetu ya kinga ni bora kuliko tiba katika kupambana na virusi vya korona. Basi kama Watanzania kwa kushirikiana tunafanikiwa, na mafanikio haya yataweza kuwa na mafanikio makubwa sekta binafsi ikiendelea kutupa ushirikiano. Swala la kupambana na virusi vya korona si serikali peke yake, bali serikali inatambua na inaendelea kuwaomba sekta binafsi kutupa ushirikiano pamoja na Watanzania kuhakikisha mapambano haya na mikakati na mipango ambayo iko ndani ya serikali inafanikiwa. Nimewaita hususan kuzungumzia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kupitia Tume ya Ushindani FCC kwa kushirikiana na TBS na MSD tumefanya uchunguzi maeneo mbalimbali nchini na kubaini kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zinapelekea bei ya hizi barakoa, yani face mask, kuwa na bei ya juu, vikinga mkono kwa maana ya gloves, pamoja na vitakasa mkono sasa hand sanitizer na surface disinfectants. Kiufupi ni kwamba kuna ishu ya uzalishaji, na kama mnavyojua waheshimiwa waandishi wa habari, tuna sera ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na serikali imekuwa ikihamasisha na kutoa mazingira wezeshi ya wawekezaji na wenye viwanda kuwekeza kwenye sekta ya madawa. Kwa hiyo tutazungumzia upande wa uzalishaji kwenye hizi face mask, gloves na hand sanitizer na surface disinfectants, hali ikoje, lakini pia swala la access ya mahitaji haya kwa Watanzania, swala la bei pamoja na kuzingatia ubora, na ndio maana TBS wako hapa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, cha kwanza kabisa kuna bidhaa ambazo hatuzizalisha hapa nchini, tunazitoa nje ya nchi kama malighafi kwa ajili ya kufanya finished products za hizi sanitizer, face mask, hand sanitizer na kadhalika. Lakini pia kuna zile ambazo tunazalisha hapa hapa nchini. Kwa uzalishaji upande wa pharmaceutical tunavyo viwanda 9 hapa nchini na MSD tayari inapata bidhaa hizi kutoka kwa kampuni za kutengeneza madawa 3. Kwa hiyo nitakachofanya leo baada ya briefing hii, tutaenda kwenye hivi viwanda vitatu ambavyo tayari MSD inapata sanitizer kutoka kwao pamoja na bidhaa nyingine, lakini pia namwelekeza sasa katibu mkuu tuandae kikao na kampuni ambazo ziko katika uzalishaji lakini hazitengenezi hivi vifaa, ili tuangalie ni nini kinawazuia katika kutengeneza hivi vifaa. Na bahati nzuri tuko kwenye kipindi cha bajeti, kujadili bajeti mpya ya mwaka wa fedha 2020/21. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kadri inavyowezekana tunatoka kwenye kutegemea kuimport bidhaa muhimu na sensitive kama sanitizer, gloves, face masks kwa kujengea uwezo wa viwanda vyetu hapa nchini kuweza kufanya uzalishaji huu. Mafanikio tayari yapo, kuna viwanda vitatu tayari vinatengeneza bidhaa hizi, lakini Nia yetu tutakaa nao kuangalia ni namna gani wanaweza wakazalisha zaidi ya pale kile ambacho MSD inakipata. Kama kuna changamoto za upande wa bandarini kupata zile intermediate goods kwa ajili ya kumalizia kutengeneza gloves, face masks na sanitizer, basi serikali tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha viwanda hivi vinaendelea kuzalisha na MSD inasambaza kote nchini. Lakini pia hata viwanda ambavyo havijaanza kuzalisha, basi kupitia kikao ambacho nimeagiza katibu mkuu akiandae pamoja na wakurugenzi ndio nao hapa pamoja na watu wengine kutoka serikalini, tutakaa na kuangalia viwanda hivi vinahitaji nini ili kuweza kuzalisha zaidi ili kupunguza shida ya upatikanaji wa hizi sanitizer na face mask kwa wananchi wetu. Lakini waandishi wa habari, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia, crisis hii ya virusi vya corona inadhihirisha, nimekuwa nikihamasia sana kupenda tunachokitengeneza hapa ndani, yani made in Tanzania. Nchi ambazo zimepatwa na janga la corona, sasa hivi tunapohitaji labda sanitizer, tunapohitaji face masks, tunapohitaji gloves, wao kwa vile wana uhitaji yani kwanza wanaangalia wananchi wao kabla ya kuruhusu bidhaa hizo kwenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo tunapohamasisha Watanzania kwamba uchumi wa viwanda wa nchi yetu utajengwa na sisi Watanzania, jambo hili pamoja na kuendelea na mapambano pia itufundishe kwamba swala la kutengeneza madawa hapa hapa nchini it's a issue of national security. Na Mheshimiwa Rais wetu ndio maana amekuwa akisisitiza kwamba kwa nini tunaendelea kuimport madawa mengi kutoka nje na wakati tuna uhitaji na tuna fedha za kutosha kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Kwa nawapongeza MSD pamoja na Wizara ya Afya, tumeendelea kushirikiana kuhakikisha baadhi ya viwanda vinazalisha na bidhaa hizo hizo tunazitumia kwa ajili ya mahitaji yetu. Na MSD muda ungekuwa unatosha wangewaambia hata nchi ambazo zinaangalia Tanzania kwa ajili ya vifaa hivi. Kwa sisi pamoja na changamoto za virusi vya corona na kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania na kuhakikisha uzalishaji nchini unawezekana kwa kadri inavyowezekana, Watanzania tuendelee kuwa na utamaduni wa kuthamini na kutumia bidhaa na huduma ambazo zinapatikana hapa hapa nchini. Na kwenye upande wa bei, utafiti wetu unaonyesha kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara, maana changamoto moja ilikuwa ni import ya bidhaa kuchelewa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kila maeneo ya dunia kuhitaji vifaa hivi. Lakini sisi kama serikali, kwa vile sera ya ujenzi wa uchumi wa viwanda tumeweka kipaumbele pia kwenye viwanda vya madawa, basi ninaamini kabisa viwanda hivi baada ya kukaa navyo leo, baada ya kumaliza ziara, ni matumaini yangu kwamba tutaambatana pamoja kwenda kuangalia uzalishaji katika viwanda hivi na mikakati ya serikali katika kikao ambacho tutakaa na wale wazalishaji ambao tungependa na wenyewe waende kwenye uzalishaji, ili kupitia kwenu muendelee kutusaidia kuambia Watanzania namna serikali ilivyojipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na mkakati endelevu wa kuhakikisha vifaa hivi vinapatikana hapa hapa nchini. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa na njama za makusudi za kuficha bidhaa hizi kwa vigezo kuwa zimeadimika, yani output restriction, ili kuongeza bei na hivyo kujipatia faida kubwa isivyo halali. Sasa kupitia FCC na TBS ninawaelekeza DG wa FCC, TBS, msikae maofisini, nendeni. Bahati nzuri mko kila mikoa yetu, maeneo yote ya nchi, nendeni kwenye maduka na kujiridhisha bei ambayo ni ya kisoko kabla hatujapata crisis. Muangalie fairness, hata kama mtu anaweka margin, lakini yani utu tuangalie kuliko faida, hasa katika kipindi hiki cha janga.
Hata kama ni biashara, lakini lazima kuwe kuna human face katika biashara hii. Kwa hiyo FCC pamoja na timu yako pamoja na TBS, hakikisheni mnafanya ile inaitwa surveillance na kuhakikisha wale ambao wameenda nje ya margins ambazo ni acceptable kwenye soko, basi tunaangalia tunawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Na hili swala ni swala la kizalendo. Hata kama unafanya biashara, lakini lazima utu kwanza kabla ya faida kubwa. Kwa hiyo hili kupitia FCC na TBS ninawaagiza hili jambo, msilale, zungukeni maeneo yote nchini kuhakikisha kunakuwa kuna fair katika market. Watu hawa take advantage ya crisis tulionayo kwa ajili ya kutaka kupata faida kubwa. Lakini waandishi wa habari, nimewaambia TIRDO walete hilo dumu hilo. Hilo dumu, hii ni alcohol. Na baadhi ya viwanda wamekuwa wakisema kwamba alcohol haipatikani nchini. Sio kweli. Hii ukienda TIRDO wanatengeneza hii alcohol kutoka kwenye mihogo. Lakini alcohol pia unaweza ukaitengeneza kutoka kwenye molasses za miwa. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tunaufanya ni tunapokaa na hivi viwanda kwenye swala la alcohol ni kuwawezesha TIRDO na taasisi nyingine waweze na kampuni nyingine binafsi waweze kuzalisha hizi alcohol kwa ajili ya kublendi na mahitaji mengine kupata hiyo sanitizer ambayo tungependa kadri inavyowezekana Watanzania waweze kuzipata kwa bei nafuu. Hii imetengenezwa TIRDO. Tunaelewa na ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo tunapozungumzia Tanzania tumeamua kujenga uchumi wa viwanda. Tumeamua kweli na tuendelee kusaidiana sasa waandishi wa habari kuwaelimisha Watanzania kwamba kusapoti bidhaa na huduma ambazo tunazizalisha sisi wenyewe ni kusaidia kujenga uchumi wa viwanda, kutengeneza ajira za wakina mama na vijana nchini, lakini pia ni swala la usalama wa nchi. Sasa hivi corona iko dunia nzima na kila nchi ina mahitaji haya. Kwa hiyo mkakati wa kudumu na endelevu ni kuhakikisha viwanda vyetu tunaendelea kuvijengea uwezo wa kuweza kuzalisha bidhaa sensitive kama madawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nimewaelekeza TIRDO wakae na wenye viwanda. Wale ambao wanasingizia kwamba alcohol haipo nchini ya kutosha, alcohol inapatikana TIRDO. Kwa tutajikita katika kuhakikisha tunakuwa tuna uzalishaji endelevu, na nipenda kupitia kwenu kuondoa hofu wa Tanzania kwamba kwenye swala la uzalishaji na upatikanaji wa hivi vifaa, serikali tunafanya kile inavyowezekana kuhakikisha vinapatikana, lakini mkakati wetu na endelevu ni kuwezesha viwanda vya ndani viweze kutengeneza bidhaa hizi. Swala la bei kupitiliza mtaani, nimwagiza FCC pamoja na TBS kusimamia hili masaa 24 ili kuhakikisha wale ambao wamehodhi sanitizer kwenye magodauni yao ili bei iweze kupanda kwa sababu ya scarcity, basi wafanyabiashara hiyo tunawaelekeza waache hii tabia mara moja, kwani tukibainisha kwamba wamefanya hizo njama kwa ajili ya kupata faida kubwa na kutokuwa na utu katika ufanyaji biashara, basi hatutasita kuwachukulia hatua. Baada ya kusema hayo, nitoe nafasi kwa waandishi wa habari, kama kuna maeneo ambayo mnahitaji clarification, nimekuja hapa kwa ajili yenu na nia yangu ni muweze kuelewa mikakati ambayo tunaifanya ili kupitia kwenu Watanzania waweze kufahamu namna serikali tunavyozidi kujipanga katika kuhakikisha mapambano dhidi ya virusi vya corona, tunaendelea kuzingatia rai ya kinga ni bora kuliko tiba, kwa kuzingatia kanuni za usafi pamoja na maelekezo ambayo serikali inaendelea kuyatoa kwa Watanzania kupitia Wizara ya Afya. Na nawashukuru sana.